Okay. Sasa leo tunaenda kuangalia namna ya kutatua changamoto ya Pi kutohamia hapa kwenye available balance. Kuna watu wengi sana wana Pi nyingi sana hapa kwenye wallet, zishahama kitambo mno, ila sasa wakijaribu kuzihamisha hapa kwenye available balance zinafeli eh? Na unakuta mtu kija hapa kwenye lock up hapa inaonyesha kwamba zishachua kitambo mno eh? Zishafunguliwa toka tarehe 5 mwezi wa 7, leo hii tuko tarehe 30 mwezi wa 7, ila ukijaribu kuzihamisha zije hapa kwenye available balance zinagoma. Na kuna watu wengine wakija hapa kwenye lock up Pi zinaonekana zimeachiwa toka tarehe 5 mwezi wa 6, lakini wakijaribu kuzihamisha kwenye available balance zinagoma kuhama kabisa kabisa. Unakuta mtu kwa mfano akija kubonyeza hapa kwenye migration, akaja kubonyeza hapa kwenye move, akaconfirm, baada ya Pi zihamia hapa kwenye available balance zinagoma. Baada yako unaletewa huu ujumbe kwamba insufficient fund to complete transaction. This transaction require a 0.01 Pi fee. Umeona? Kwa hapa sasa wanakutaka ununue Pi moja. Ndipo sasa uzihamishe hizi Pi zako zije kwenye available balance. Na ikumbuke kwamba kama Pi haijahamia kwenye available balance huwezi kuitumia. Inabidi tu lazima uihamishie hapa ndo zitakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Zikiwa huku huwezi kuzitumia mpaka zije hapa hapa kwenye available balance. Ehe. Na namna kuzihamisha hapa kwenye available balance, unagusa hapa kwenye migration, unakuja kubonyeza hapa kwenye move, una confirm, ndipo sasa Pi zako zitahamia hapa kwenye available balance. Sasa huwezi kufanya hili zoezi kabla hujanunua Pi moja. Lakini sio kwamba eti ukinunua ndo zinahama, hata usiponunua zinahama, lakini sasa zitachelewa. Zitachelewa. Kwa wewe ambao unataka zihamie hapa haraka haraka, inabidi ununue Pi moja, lakini hata usiponunua zinahama, lakini sasa ni kwa kuchelewa. Sasa wewe ambao unahitaji uzihamishe kwa haraka haraka, unachotakiwa kufanya utakuja kukopi hii address unitumie. Ninazo Pi nyingi sana nimezinunua kwenye exchanges, ninazo na ninaziuza. Kwa hiyo sasa bei nauza shilingi 1200 na napokea 1200 tu kwa Pi moja. Siuzi zaidi ya Pi moja, yani sipokei zaidi ya 1200 ya mtu, kwa sababu haya mambo ya pesa ndugu yangu, haya na mambo mengi. Sihitaji nionekane kwamba nitapeli nataka niwapige watu. No, ndio maana mimi napokea pesa ya Pi moja tu. Kama unataka Pi 10, maana yake itabidi sasa tufanye miamala 10, maana yake unalipia Pi moja na kuingizia Pi moja yako unaipata. Ukilipia nyingine pia na kuingizia unaiona, ukishaiona ndo unalipia nyingine na kuwekea tena, ukishaipata Pi yako ndo unalipia nyingine. Hivyo sihitaji nionekane kwamba mimi nataka kuwaibia watu, no, hapana. Kwa wewe ambao unahitaji kununua Pi, karibu. Pi moja nauza kwa shilingi 1200. Ninazo, nimezilangua kwenye exchanges. Niko tayari kuwasaidia kuwahamishia ili kusudi muweze kuzihamisha Pi zenu zije kwenye available balance. Napatikana kwa simu namba 0698711607. Naitwa William Masumbuko, karibuni sana.